Ehe. Ehe. Weye. Yahe Makonde, una haraka we. Mvipi jamaa yangu, unaona haraka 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 haraka. Tena una haraka vibaya. Yahe dunia ni hii hii. Waharakia wapi weye?
Ina maana ukishamaliza hapo, mimi nikikimbilia kazini mimi. Yaani bosi yule akinipigia simu mimi niwahi kazini hapa, ndio ninakimbilia huko mimi nikawahi kazi.
Sikiliza jamaa yangu, huu si muda wa kazi. Usikia? Huu si muda wa kazi, twende zetu kule tukapige mambo. Yahe tangu juzi kuniachia peke yangu na mwenyewe napiga mambo mwenyewe raha raha.
Unajua wewe ni mjinga sana wewe. Yaani mimi niache kazi pale kwa ajili ya kuenda kulewa tu pale. Subiri mimi nikirudi si nitakukuta tu hapo.
Ah, nenda hapo. Ah, mimi nakukimbilia wewe, twende vetu baa tukalewe, wewe enda huko. Ah?
Sasa tukija tukishauriana huko tukienda huko vipi?
Ah, haya nenda hapo.
Ah.
Ya hewe kushanitia kwenye
Mimi nikichelewa huku muda wa kazi huu, mimi nachelewa kweli hivi.
wewe kushi. Ah.
Yaani wewe ukijia uniona mimi kama ni mjinga, mjinga weye.
Furahia. Nafurahia maisha. Ah, Songwe. Songwe. Unatoka wapi? Ah.
Likitoka kazini sasa hivi hapa. Mimi likitoka kazini hapa. Yaani wewe ulivyokuwa ukilewa tangia asubuhi pale, wewe bado ukilewa mpaka sasa hivi.
We Songwe. Unjikoseza raha bure, bure. Nakuona pale asubuhi. Kwambia twende tukanywe. Nataka kazi, nataka kazi, nataka kazi. Twende tukanywe. Wewe kujikoseza bure mambo, ukikoseza bure. Sasa mimi natoka huku nabadilisha station na kwenda huku. Twende kakupe mambo ya moja, mbili, tatu, takunywa.
Sikiliza ndugu yangu, wewe ndio rafiki yangu likibaki hapa na ndio mchezi wangu, lakini kwanza tuangalie kazi. Bila kazi huwezi kupata pesa ya kulewa hapa.
Sasa we Songwe, kwani sasa na skuli ama mpaka ende nyumbani ukavae sare? Mbwa, twende huku. Ah, unauzi sana.
Sikia nikueleze kitu, maana wewe kitu usichokijua wewe, mimi ndo nakijua. Kwanza mimi sijakula, wacha niende nyumbani kwanza, hata nikabadilishe nguo za kazi ndo tuje tulewe bana, lakini sio hivi unichukue tu njiani njiani hivi eti twende tukanywe, wakati mimi kwangu sijafika. Sitaki hicho kitu bana, acha hadithi hizo.
Ah, kwenda kwenda, acha mimi nikanywe, nakunywa kwa pesa zangu. Aliponitaka
Tulia wewe, hata kofia hii hutaki kuvaa, nenda huko nitakukuta bana.
kofia.
Ngoja mimi nirudi nyumbani huko, kama nitakukuta sawa.
Unibabaisi.
Tulia wewe.
Aliponitaka ilini wake siku. Ah.
O meri saja, o meri saja. Oya, Pombe tamu sana sana.
Niambie.
Sijui huyu mtengenezaji alikuwa wapi, sijui alikuwa wapi, sijui alikuwa chooni huyu. Pombe tamu kununua wapi hizi?
Vipi, umeenjoy au?
Sana.
Mbona leo koza mwenyewe, mpe mwenzako yuko wapi yule nani? Si Makonde yule.
Kwani hapa skuli?
Ah ah, sio skuli, nimekuuliza kwa sababu shakuzoea unakuja kampani.
Kwani hapa skuli kwa tuje kwa makundi?
Ah ah. Uliza tu.
Ushachoka pesa?
Atachokaje pesa kama tunazitafuta?
Makushachoka pesa?
Ah, nimekuuliza.
Auze mafenesi.
Nakuuliza swaiba yako yuko wapi? Nijibu.
Ah, chana na mimi.
Shalewa.
Ah. Mbwa kabisa.
Unaenda wapi sasa?
Naondoka bwana. Ondoka zangu.
Hela yangu.
Naondoka zangu.
Hela yangu nipe.
Chukue benki.
Ah, acha hizo.
Nini? Unataka pesa mara ngapi?
Nataka hela. Janipa pesa sigara mimi.
Nataka pesa mara 10?
Janipa.
Ndio uko.
Ah, nani Dada Gift?
Vipi kijana?
Safi, habari za siku bwana?
Safi mzima.
Mzima, ujambo?
Sijambo aisee, umependeza, umenawili.
Ah, jamani. Ah, jamani.
Amna, unajua nilienda kwanza huko mjini, unajua sasa hivi abidi wanawake na maendeleo. Kwa nilitoka kidogo, nilitoka huko kidogo naita biashara na kwenda mjini.
Ndio.
Vipi, naona kijiji kumebadilika, kumependeza. Makaka kama hivyo mmenoga.
Mimi naona vile vile ulivyoacha ndio vile vile. Isipokuwa wewe kwa sababu umekimbia sana.
Ona masiala.
Sio masiala kwa sababu hakuja badilika chochote, sisi tunaona ndio vile vile tu.
Kulewa nalewa mie lakini kwa pesa zangu. Kulewa nalewa lakini hey! Masimamisha gari njiani. Hii njia ya baba yenu? Ah. Hey! Sasa masimamisha gari njiani. Hii njia ya babako. Hebu toka. Ondoa mabati yako. Halafu mdada mweupe akiroho yake mbaya mbaya. Toka. Kulewa nalewa mie lakini kwa pesa zangu. Kulewa nalewa lakini kwa pesa zangu. Niacheni nilewe mie, hizi pesa ni zangu. Halafu itakuwa tongozana hapa. Kiazi nikatae katupa yangu heshima. Hana lolote mbwa tu. Kiazi nikatae katupa yangu heshima, katupa yangu heshima. Kiazi nikatae mweupe kiroho mbaya. Shenzi.
Mtihani.
Kaka. Usikitatange huyo.
Huyo ndiye Kitatange kabisa.
Aise. Nini Kimemkuta, mbona alikuwa kijana mmoja mzuri, hanywi pombe, Kitatange nayemjua mimi hayupo hivi.
Unajua Kitatange bwana, kipindi cha nyuma hapo alioa akawa na maisha yake tu.
Alifikia tu mpaka ya kuoa.
Kitatange alioa na baada ya kuoa na akawa anafanya shughuli zake vizuri. Sasa unajua shughuli zake ile ni kusafiri safiri.
Alikuwa naye anasafiri?
Alikuwa anasafiri ndio. Sasa siku hiyo katoka katika safari yake akamfumania mke wake. Baada ya kumfumania na akamtimua, baada ya kumtimua na yeye ndo naona katimka, ndo kama vile hata sielewi tatizo nini.
I see. Yaani bado siamini. Haya maisha changamoto.
Haya, wewe
Basi poa. Mimi hapa bado nazunguka zunguka hapa kuhusu biashara zangu napitia pitia hapa. Tutakutana.
Wewe si unaelekea barabarani?
Yeah.
Okay, basi sawa, mimi kuna sehemu na wahi hapo.
Poa. Poa basi usijali.
Kwani si upo?
Mimi bado nipo, tena bado nipo sana.
Ah, nitakutafuta.
Wala usijali.
Tuko pamoja.
Poa.
Sasa mi ujumbe nishaupata na nishakusikia na nitamtafuta nimweleze, lakini kitu kimoja, unajua kwa hali alionayo mi sidhani kama mtawezana.
Kwani kulewa kwake jinsi alivyo, mimi nimempenda hivyo hivyo. Yaani mimi ninachotaka tu hapa, yani unapotoka hapa umtafute, umpate, umfikishie ujumbe wangu.
Sasa yote ya nini Da Gift? Kwa nini usije kwangu? Mtu mwenyewe yule mlevi, hajulikani mbele wala nyuma. Mimi si nipo single. Si unaniona nilivyo jamani?
Nimemaliza. Yaani kwani siku zote hizo sijakuona mpaka nije kwako? Nisikilize. Mimi na wewe vitu vitofauti babangu. Mimi nimempenda yule na yeye, yaani nataka mimi na yeye. Nikitoa hapa ni yeye, nikienda huku ni yeye.
Haya basi hamna shida, mimi nilikuwa nakutania tu.
Mtania wakati nataka kweli.
Haya basi aishi. Na huu ndio ule mjengo wako ule wa tatu?
Huu mjengo wangu wa tatu. Na huu nahisi ndo nitamwachia yeye. Yaani jina zima nitaliandika la kwake.
Ili zaidi ya la mentali. Sasa mimi nataka hii gari nifanyie kazi, kwa sababu mimi kazi zangu ndo zile zile za utalii, lakini sasa hivi sina gari. Mabosi naupata nakuwa wananisumbua.
Basi usijali. Hili gari utalipata. Kwa sababu hili gari kuna mtu nilimpa.
Acha wewe.
Akawa anafanya kazi zake za utalii hizo hizo, anaenda Nungu kupeka wageni, sijui Kiwengo, sijui wapi wapi, sinajua.
Ndio.
Lakini akawa ananizingua mara pesa ya mafuta nitoe mimi, sijui hichi, kwa hiyo nikaona pesa yenyewe anipe, nikaona bwana ngoja nichukue. Ila utalipata kwa sharti ile
moja.
Nahitaji ombi langu lifike, mhusika nionane naye. Yaani nataka umfikishie ujumbe wangu nikutane naye, mimi nataka tuoane hata hii leo. Ili gari utalipata. Tena bila tatizo lolote.
Kwa sababu umemaanisha.
Nimemaanisha.
Unaona leo hii mimi nikitoka hapa mimi naenda kumtafuta yeye. Na hivi ninavyokuambia mimi naona kama unanichelewesha.
Bwana wewe. Baba, naomba usisite.
Wacha nifuatilie, wewe usijali. Mimi nitakupa update na utafurahi tu.
Uhakika.
Ah, wewe sijali. Si unajua zangu ndo bado kuna mambo mengine ndo kama yale yale.
Basi poa. Poa.
Siniweke hata mlinzi.
Haya bwana. Ah. Oh.
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, vipi rafiki?
Safi kwema.
Habari za siku?
Na shwari.
Naona ulivyokipotea, upo wewe?
Ah, mimi nipo. Sasa mbona nakuona peke yako? Yuko wapi rafiki yako Kitatange? Kwa sababu nina ujumbe mzito mzuri kwake na ambao nataka nimpe.
Huyu unajua kwa sasa hivi muda huu tuleke wanangu.
Ah.
Yaani unaweza ukamkuta kwake kule magetoni.
Nyumbani kwake pale.
Sasa hivi yani ukichelewa kidogo tu humkuti tena, ameshaenda kulewa yule. Mimi najua siku hizi ameshapita watu wote kwa kulewa siku hizi. Kwa hiyo ukichelewa tu Muda huu nkutite.
Sasa sikiliza, mimi wacha nimuwae kabla hajaondoka. Basi poa ndugu yangu.
Rafiki, basi baadaye tutakutana baadaye.
Au vipi? Poa poa. Unasikia ndugu yangu, yule mwanamke yani anakupenda vibaya vibaya, yani hata kuniona mimi nimefika hapa kukutafuta wewe ni kwamba ile bubu za yule mwanamke ishanichosha. Kila siku Kitatange Kitatange, sina raha kwa Kitatange. Kwa hiyo Kitatange, ninachokuomba umkubali yule mwanamke.
Sasa jamaa yangu, wewe wamuona ule mtunke vile alivyo? Kweli mie nitamuweza mtunke yule?
Kitatange, kwani ana nini yule? Mbona yule mwanamke kama mwanamke mwingine? Na halafu isitoshe, mwanamke akikutaka mwenyewe basi huna baya kwake. Hebu tumia fursa hiyo Kitatange. Tumia fursa ndugu yangu.
Halafu sasa emu nchunze yule mtu. Yehe, wewe usifadhaike na uzuri wa mtu vo. Usifadhaike na uzuri wa mtu. Unsikie akaja akakuhadaa. Unsikie? Wayajua mie majanga yaliyonipata. Unaona? Na mie nkipenda yahe napenda kweli, napenda hasa. Tena napenda mie nina mahaba ya Kipemba. Naogopa kujajitia pahali hapoteza roho. Halafu mie nataka nikwambie, mie hapa nilipo tayari nishajipanga kuwa mke wangu aiwe pombe, mke wangu ni pombe, kitanda changu ni pombe, pombe na mie basi, sina haja tena mtunke.
Kwa pale hapa na majanga Kitatange. Pale hapa na majanga ndugu yangu. Kwanza yule mwanamke si mnyonge vo. Yule ni mtu na vitu vyake vo. Watu wengi wanaitafuta fursa kama ile Kitatange.
Jamaa yangu, wajua mie nilivyokuwa. Unaona? Wajua majanga yaliyonikuta. Na mie yahe nkipenda, hupenda kweli kweli, sitanii mie. Unsikia? Mie nina mahaba, mahaba ya nyumbani. Kuachwa mie huwa sitaki. Sipendi hasa, mara moja napoteza roho mie. Kwa hiyo nsijajitia pahali haja hagea roho yangu bure.
Tena nakwambia tena, na kwa yule mwanamke endapo utaendelea kunywa pombe ukiwa naye, sidhani kama mtakaa vizuri. Lakini hebu acha pombe, halafu msikilize yule mwanamke. We utakuja kuniambia mwenyewe yule mwanamke, kwa sababu anakupenda hasa kwa dhati. Tena alivyoniambia yule alikuwa anakupenda kabla, unaona, kabla hajaondoka. Kwani humkumbuki yule?
Haya, kwa vile kunambia wewe rafiki yangu, haina budi kukubali. Lakini mwambie ngave vitandio yule ntunke.
Hivyo atavaa, lakini pombe ndugu yangu, pombe tafadhali, pombe itakuja kuharibia kwa yule mwanamke.
Basi wakati kushanambia wewe rafiki yangu, haina budi mimi kukubali.
Baba, chakula tayari. Baba. Baba. Sina kuambia chakula tayari. Toka jana tumeenda huko tumerudi, nikipika chakula uli, unakaa tumejinamia, sasa mimi nifanyeje?
Hai, kwa raha gani mwanangu mimi nikakae nichukue chakula nitie mdomoni? Kipite kabisa, kikakae tumboni burda. Kwa raha gani? Umenitoa hapa shangwe zote jana. Tuenda kuchukua mahari yako mwanangu. Kakuacha talaka hakukupa. Mahari yako hakukupa. Nikajipiga kifua wa ghafla. Twende. Huyo njia nzima. Nafika kule nimebeba vyombo. Nakuja kusikia umefumaniwa. Kwa sababu umenivua nguo wewe. Sasa hivi unaniita nkale, raha gani ninaipata mimi? Una raha gani?
Sasa baba, chakula unakiemea wewe, unanisusia mimi hiyo vipi sasa?
Sitaki chakula kilichopikwa na wewe, sitaki. Mtoto wa watu kumbe katoka kasafiri unaenda kutafuta wanaume wengine.
Lakini baba, kama ulijisikia vibaya sikwenda kuchukua hivyo vitu, basi tusingeenda.
Kwa nini hukuniambia mapema kama umeachika? Umefumaniwa? Wewe kufumaniwa? Mtoto mdogo hapo ulipo, unaenda kutembea na wanaume wengine. Bwana wa watu anahangaika, anafanya biashara vyake, anatoka anaanguka baharini huko, anakwenda baharia yule. Leo unaenda kumtafutia mwanaume mwingine unamtilia ndani. Nyinyi watoto wa kike mna tatizo gani nyinyi? Tena sio wewe tu, mko wengi nyinyi. Wewe ndio ushakamatwa, lakini mko wengi kwenye mkumbo wenu nyinyi. Kwa furaha gani? Haya, kiko wapi sasa? Nimetoka kurupu, nimeenda kubeba vitu. Wa ghafla hamna, kila mtu ananiangalia, nimebeba kabati lile huyo njia nzima. Kweli? Nisikilize basi, ili nifiche aibu yangu.
Siwezi kuendelea kukaa na mjane hapa. Kamtafute bwana uliokuwa huyo bwana unamuona wewe mzuri kuliko huyo Kitatange. Ulimtaka mwenyewe Kitatange na huyo umemtaka mwenyewe. Kamtafute uje unifichie aibu yangu, tunaifanya harusi kimya kimya, ili ukirudi siku nyingine bila talaka, kimya kimya, unarudi hivyo hivyo kimya kimya na kupokea na kuweka ndani. Lakini tulifanya shughuli hapa, shughuli ilifanyika kweli kweli kubwa. Wajomba zako wametoka Dar es Salaam, eh? Na furaha zote wamekuja hapa, shangwe. Nimekulea peke yako, lakini siku ya harusi alhamdulillah watu walijaa hapa. Mjomba wako yule mmoja kama chizi katika kigodoro, mimi najiuliza, nikafikiri marehemu mke wangu, kumbe mjomba wako. Haya, kwisha sasa hivi, kwisha, umemalizika, kwisha, kwisha. Toka, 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 sikusikia, toka.
Lakini baba, mtoto akinyea kiganja huwezi kukikata jamani, unakisafisha.
Sio kiganja changu mimi, mavi ya mtu mzima si ya bebi. Wewe ushakuwa mtu mzima, si mtoto tena. Mimi nakata mkono mzima, mkono mzima, acha kiganja, nakata mkono mzima na ung'oa. Bora niwe kibutu mimi, nisiutumie tena, si ukoshi. Nikiukosha nitakuja kukamatia mavi mengine mapya. Sitaki. Toka hapa, ondoka. Ni aibu bure, eh? Hapa ndikaa mwenyewe najivuna, mtoto wangu kaolewa na mtoto wa Kipemba, nitapata wajukuu chungu nzima. Hata mjukuu mmoja sijapata, unaenda kunitia aibu. Afu unataka twende dukani.
Sasa yahemea ujumbeo naupata, na ndiyo maana nkaja nkaitikia wito, lakini mie saa hizi msimamo wangu pale pale. Unaona, mke wangu mpombe, kitanda changu mpombe, kila kitu kwenye maisha yangu saa hizi mpombe. Watu wake ninawachukia, tena ninawachukia sana, hasa sitaki hata kuwaona. Ikiwa kuna kimbunga cha kuwazoa watu wake wote, basi mimi tayari.
Kitatange, mimi nakupenda kwa dhati. Tokea enzi hizo zote tulikuwa tunacheza, tunapiga hivi, tunafanya hivi, lakini jua kwamba bado nakupenda. Na hata juzi pia nilivyokuona vile aisee, sijalizika kwa kweli, naumia.
Sasa mbona siku zote hizo hujaniambia?
Ni kweli, lakini unajua kabisa Kitatange, unajua kabisa jamii yetu ya Kiafrika, mwanamke akimtamkia mwanaume kwamba nakupenda hivi, hata pia ungenichukuliaje na jamii pia ingenichukulia vipi?
Sasa kunaona, si hapo ndo tunapokosea. Mtu ukimpenda mwambie, maana na yeye vile vile aogopa kukwambia.
Hiyo ni kweli, mimi nakupenda, nahitaji nikubadilishe, sihitaji nikuone vile Kitatange unapotea. Nahitaji tufunge ndoa mimi na wewe. Nionee huruma basi, nakupenda kwa dhati. Naomba nielewe, nakupenda.
Naogopa mie. Naogopa mie, maana nishatendwa na yeye yule naambia hivyo hivyo kuwa nakupenda.
Hapana, yule alikwambia hivyo hakupendi. Laiti angekuwa anakupenda sasa angekuwa naye, singekukimbia. Mimi nakupenda kwa dhati, mpaka leo hii tupo hapa. Basi nakupenda, naomba nisikilize, naomba nielewe basi, nakupenda, naomba nikubalie, nakupenda kweli, nahitaji tufunge ndoa. Niambie basi.
Mtu naogopa saa.
Wewe unanipenda? Basi naomba toka waje nyumbani.
Basi haya, lakini usije ukanifanyia vituko.
Mimi hapana, nakupenda kwa dhati na sihitaji penzi letu basi nilipoteze. Wakati nilikuwa nalilia kwa muda mrefu sana, leo hii nimefika kwenye mti kileleni, pia niliache tena?
Lakini naogopa.
Siogope, nakupenda, naomba nikubalie.
Haya, mimi nitaleta watu wangu kesho.
Kweli? Wow, tafurahi sana, ndoto yangu imetimia ambayo nilikuwa naitafuta siku nyingi kweli. Nahisi siku hizi mbili tatu nitaanza kunywa maji mazuri sana.
Odi.
Karibu. Karibu jamani. Karibu habari.
Asante. Bwegele nimemkuta.
Yupo. Una shida naye au?
Na shida naye.
Unaweza ukaniambia nimfikishie.
Hapana, niko na shida naye mwenyewe.
Mume wangu. Mume wangu. Kuna mgeni.
Habari yako?
Salama.
Karibu.
Asante.
Mke wangu nani?
Mgeni wako?
Mbona simjui?
Bwegele, hunijui?
Mimi sikujui.
Mimi hunijui? Eh? Au mbele ya mke wako ndo unasema hunijui? Kumbuka mume wangu ameniacha na alikuwa ananipenda mno, alikuwa ananipa kila kitu nilichokuwa nakitaka. Kwa sababu ya vishawishi vyako vibaya nikaamua kumsaliti mume wangu. Na unaniambia leo mimi hunijui? Mume wangu ameniacha kwa sababu yako na babangu hataki hata kuniona. Nimekuja kwako.
Mimi kwangu. Mke wangu unamuelewa?
Ndio nieleweshe, mimi sielewi kuna nini?
Mimi mwenyewe sielewi kuna nini. Sasa wewe kama umeachwa na mumeo, hapo umekuja kufanya nini?
Bwegele, usijitoe fahamu.
Ha!
Umesikia? Kumbuka ahadi zako ulizokuwa unaniahidi.
Mimi
Uliniahidi hata kama nitaachwa na mume wangu utanioa.
Mke wangu mimi simjui bwana.
Huwezi unasema simjui. Humjui dada wetu kaja hapa, humjui kitu gani? Kapajuaje hapa? Anakujua kabisa, kaulizia nina shida na Bwegele. Ndio maana nimekuita. Hawezi akasema eti huwezi kusema humjui.
Sasa utamsikiliza huyu au utanisikiliza mimi? Huyu mimi simjui.
Hebu mwache dada aongee kwanza. Maana naona yani sitaki kabisa kuongea na wewe, sitaki. Mwache dada aongee kwa sababu unashakuwa this too much. Una mambo yako huko nje. Sawa, endelea na mambo yako lakini mpaka nyumbani.
Unataka kunivurugia mimi na mke wangu na kujulia wapi?
Naona mshaanza na kunichosha akili sasa, endelea na mambo yako.
Nataka kukuvurugia wapi? Eh? Hivi Bwegele, zile ahadi zako zote ulizokuwa unaniahidi mume wangu akiniacha utanioa, ziko wapi? Leo mbele ya mke wako unanikana unasema unijui. Leo unanikataa. Ahadi zako feki zote ulizokuwa unaniahidi kama utanioa zimeishia wapi?
Sikiliza. Usije ukanivurugia mimi na mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Tafadhali, nakuomba uondoke. Hivi ni kuwe wewe afu uje kuniharibia hapa na mke wangu? Eh? Ni kuwe wewe afu fanye kama unafanya kwa mumeo. Tena.
Tena.
Nakuomba uondoke.
Bwegele, yote ulikuwa unafikiria.
Nakuomba uondoke. Hivi unakumbuka siku ile? Ilikuwa hivi mimi nife kwa ajili yako. Sina ushawishi mimi kwenda nyumbani kwako. Je, nadhani ningekufa? Leo unakuja hapa Bwegele. Bwegele. Unataka kunivurumisha mimi na mke wangu? Ondoka.
Sawa Bwegele, mimi nitaondoka.
Mimi ndio Bwegele.
Lakini kumbuka mateso yote ninayoyapitia mimi sasa hivi ipo siku utayalipia.
Nenda bwana. Hebu nenda. Ondoka. Wewe bwana wewe nenda bwana. Kama wewe uliacha leo nikuoe tena. Si ungefanya yale yale. Kwa heri.
Asante.
Mama watoto, hebu subiri kwanza. Sikia mke wangu. Usiyasikilize.
Huyo anaoa. Hapa unavoniona huku natoka kidufu kimeacha maji uwanjani.
Hivi Asia, hayo unaoongea nayo una uhakika nayo?
Nakwambia hivi ninavyotoka kidufu kimeacha maji. Na yule anayeoa ni mumeo wewe aliyekuacha. Tena sina uhakika nacho nini? Hey, habari ndio hiyo shoga yangu. Haya, sasa unaenda wapi? Na huyo anayeitwa Gift huyo shughuli hajaifanyia hapa. Kaifanyia kwake, anajua hapa kuna kidudu mtu ataharibu shughuli yake. Upo? Kwa hiyo nakushangaa wewe hapo unakimbia unataka kuondoka.
Asia, mume wangu mimi hawezi akaniacha afu kaenda kuoa mwanamke mwingine. Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani nini? Tayari ameshaenda kuoa. Pale haiwezekani, tayari naposhwa, anaenda kuoa sasa hivi. Nakwambia tu nimetoka huko naenda kubadilisha nguo. Naenda na mimi nahusika na hiyo harusi. Upo shoga yangu? Hata kama nakupenda sana lakini kwenye kishughuli mwenzangu mambo hayo ninayataka, ninayapenda na naenda.
Sawa. Mimi najua nini nitafanya.
Hey, ndo kuchanganyikiwa kwa shoga yangu, sio kajinyonga tu maana nafasi ulipewa ukaichezea.
Kosa moja tu umeshindwa kunisamehe. Naomba unisamehe mume wangu. Hata babangu hataki kuniona nyumbani, sina pa kwenda.
Sasa nisikilize nikwambie, yale ulionifanyia uliona mazuri wewe. Halafu sikiliza, ya leo usitake niharibia siku hii. Leo ni siku yangu nzuri, Mungu kanijalia. Samahani mke wangu nzuri
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako mume wangu, nisamehe. Nisamehe baba. Mimi nitakuwa mtumishi wako wa ndani, sitaki kukukosa. Mwanangu mwenye dhambi.
Yangu hayo. Sasa sikiliza nikwambie, niondokea msikia. Sitaki niharibia siku. Ondoka. Tung'ambe nyumba. Twende zetu mke wangu. Twendeni.
Haya la la la.